From governance to health, the Kenya Union of Nurses now says devolved units should consider relinquishing some functions within the health sector to the national government in the wake of administrative challenges to the sector. KNUN Secretary General Seth Panyako is warning of a strike if county governments continue mismanaging the health sector. Panyako says county governments have not been remitting statutory deductions and its members can no longer receive critical services. Catherine Omwando has more.
Kenya National Union of Nurses is now suggesting that county governments should cede some healthcare responsibilities to the national government, given that county governments seem overwhelmed. The union Secretary General, Seth Panyako, says devolved units are the genesis of healthcare challenges in the country.
Serikali ya gatuzi ya Trans Nzoia inakata pesa kwa mishahara ya wafanyakazi na haipeleki pesa kama za kulipa loans, pesa kama za kulipa insurance covers, mambo kama ya kulipa SHA, pesa za kulipa kama union dues, kama insurance, hao wamechukua insurance cover, lakini serikali inakata mishahara yao na hizo pesa hazipelekwi. Kwa hivyo tunasema kwamba kwa muda wa siku 7 tunataka hizi pesa ziwe zimepeanwa. Kama hazijapeanwa, tutachukua hatua ya kushiriki mgomo, kwa sababu hauwezi kuwa unatoa huduma za afya na wewe mwenyewe huwezi kupata hiyo afya.
Healthcare workers across the country have expressed frustrations over delayed salaries, lack of medical supplies, and poor working conditions. Panyako says nurses are bearing the brunt of system failures.
Wameajiri wahudumu wa afya kule Trans Nzoia, lakini wauguzi wamenyima barua na kuna upungufu wa wauguzi wengi. Hata ukienda hospitali huwezi kuhudumiwa haraka kwa sababu wauguzi ni wachache.
KNUN is now warning that unless both levels of government begin genuine engagements with unions and professionals, the country risks further weakening an already ailing sector.
Pesa ambazo wanakatwa za SHA na SHA na SHI na SHISHA haziendi, inaitwa medical cover. Kunayo medical cover ambayo ilikuwa ya civil servants ambayo ilikuwa inaitwa Comprehensive Civil Servants Medical Scheme. Walichukua pesa kutoka kwa mishahara ya hawa wakaweka kwa hiyo scheme, wakasukuma kwa county governments. Sasa hizo scheme kwa county governments hazifanyi kazi. Kama hii mambo ya ugatuzi devolution imeshindikana, tukubaliane ni nini inaweza kubaki kwa devolution na ni nini inaweza fanywa na Nairobi.
Panyako was speaking in West Pokot County, which he cited among counties facing such challenges. Catherine Omwando, NTV.
Bwana Yesu asifiwe.